Wakenya oye! Okay, mambo ya nyumba sitaki kuongea zaidi. Nyumba imejengwa kwa ward yetu, imejengwa Mukuru kwa Reuben, kwa sababu kutoka hapa hivi kwa nini, kutoka Mukuru kwa Reuben na pale male manyumba zimejengwa just few meters from here. Kwa hivyo wasitoe mtu mahali popote, wasitoe mtu karibu Westlands sijui wapi, ama mtu yeyote mwenye kwenda kuishi kwa nyumba juu ameona nyumba zimejengwa flat. But nashukuru Mheshimiwa Rais, ile wimbo uliimba choristers wakichapa pale juu, sijui ni hao watu gani walikuwa wanachapa choristers na hawakupata nyumba. Kufikia saa hii watu wa Mukuru kwa Reuben, watu wa Mukuru kwa Njenga, watu wa Mukuru nini, how do you call this place, na hata Sinai na wale wengine, kufikia saa hizi wajapata nyumba kufikia pale. We expected you ujenge nyumba pale, kuanzia watchman ni mtu wa Reuben, vijana wetu, takataka ni watu wa vijana wa Reuben, mambo ya kumaintain nyumba ni mambo ya Reuben, kila kitu ni mambo ya Reuben. Kufika saa hizi hatujapata hata watu karibu 10, ambapo kwa hii bunge letu nani amepata nyumba?
Hakuna.
Tunataka nyumba bwana, muongee. Nani amepata nyumba?
Hakuna.
Kwa hiyo tunataka nyumba kwa bei rahisi, na tunataka nyumba hii wiki peke yake. Tunataka wale matapeli waliingia katika hiyo mambo ya nyumba, wanaharibu uhusiano wetu na rais mwenye ameng'ang'ania hiyo kasi mpaka ikafikia hiyo kiwango, mpaka tumeona nyumba imepatikana pale. Tulisema kwamba nyumba ikipatikana, we are the people to intervene. Sisi ndio tutaingia katika hiyo manyumba na tunajua kwamba hiyo nyumba ni karibu ikiisha itakuwa 800 and something, na hiyo itabeba karibu watu over 50 million. Kwa hivyo ile nyumba imepatikana saa hizi ni watu wa Mukuru kwa Reuben, ambapo tuna expect watu karibu 100 na kutoka kwa hii bunge na watu wa Reuben waingie katika ile manyumba. Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, support yetu utakuwa nayo. Kura yangu imeiva kwa mfuko, kura ya jamaa imeiva. As long as utatupatia nyumba venye uliahidi, tutakupigia kura, tutakusupport, lakini tunahitaji nini? Manyumba na upanguze bei.